Jina naitwa Esther Nyamwanje. Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa uko vizuri. Yes, timu zote mbili zilikuwa zina ushindani mkubwa. Siri kubwa mafanikio ni vijana kufanya mazoezi ya kutosha. Wametenga muda wao mwingi kwa ajili ya mazoezi. Nadhani hiyo ndio siri kubwa. Kwa kweli vijana wetu wamejipanga vizuri. Wako tayari kwa ajili ya mashindano. Kikubwa sana sana ni mazoezi. Tutegemee ushindi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Heli Oden Samuel, ni kocha wa Katavi Princess. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wangu wamecheza salama, wametoka salama, hilo ni jambo la kwanza kwenye kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili, tumepoteza mchezo kwa sababu moja. Baada ya kufuzu kwenda ligi daraja la pili mwezi wa 5, tumepumzika, wachezaji walikuwa wamepumzika kwa maana ya kwamba tulitegemea kuanza mazoezi mwishoni mwa mwezi huu wa 7 kwa ajili ya kujiandaa na ligi daraja la pili linalofanyika Kilimanjaro mwezi wa 11. Lakini kwa kuwa wenzetu pia na wao wanajiandaa na ligi daraja la kwanza mwezi wa 8 huu kuanzia mwanzoni, walituomba wacheze mechi ya kirafiki. Kwa hiyo tumelazimika kuwaita wachezaji wakiwa hata bila mazoezi. Lengo ni kwamba angalau wenzetu wacheze mechi ya kirafiki ili kuangalia kama kwenye timu zao kuna muunganiko. Jambo la kwanza ni kwamba tuna muda mrefu wa kufanya mazoezi mpaka mwezi wa 11 mwishoni. Tunaanza mwishoni mwa mwezi wa 7, tutafanya mazoezi mwezi wa 8, mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Mwezi wa 11 ni maandalizi ya kuanza kwenda ligi daraja la pili Kilimanjaro. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa tutajua mapungufu ni wapi tutafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Majuma Omari, ni team captain wa SUMA JKT. Matokeo ambayo tumeyapata kikweli yamenifurahisha japo sio sana. Kwa hiyo tunaendelea na mazoezi, maanake bado sana, bado yani hatujajipata. Tumejipanga vizuri na tunategemea kwenda kushinda kwa sababu tunapojiandaa na mashindano hamna ambaye anategemea kwenda kushindwa kule. Kwa hiyo tumejiandaa ipasavyo, mazoezi ya kutosha na bado tunaendelea na mazoezi kwa sababu bado tuna siku nyingi mbele.